Nyumbani Kwanza.
Wakati tukiendelea na maadhimisho haya, naomba nichukue nafasi hii kuungana na waalimu wetu kwa kuwaomba wazazi, walezi, waalimu na taasisi zote za kielimu kulitilia mkazo suala la tarehe hizi za Hijria ili kusudi vizazi na jamii yetu iweze kutambua na kwenda sambamba na mila na desturi za dini yao. Lengo ni kuzingatia kuwa tarehe hizi za Hijria ndizo zilikuwa zikitumika hapo awali. Hivyo basi, niwaombe sana tuzitumie tarehe hizi katika madrasa zetu na hata katika maskuli yetu ili kutunza na kuenzi mwenendo huu mwema ulioanzishwa na kuhamasishwa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Miongoni mwa tuliohusiwa hapa ni swala la kutunza na kudumisha amani na utulivu, ambapo kimsingi jambo hili ndio kiini cha kila mafanikio ya nchi yoyote duniani. Mafundisho ya Kiislamu yanatufunza kuwa sisi Waislamu tuna wajibu wa kuitunza amani kama tulivyoamrishwa na Mola wetu mtukufu katika kitabu chake kitukufu. Imani ikijengwa vizuri katika nyoyo zetu na tukafuata kwa matendo yetu, basi amani na utulivu vitatawala katika maisha yetu. Hivyo basi, niwaombe wananchi wenzangu tuzingatie umuhimu wa kujifunza na kuifanyia kazi dini yetu kama inavyotakiwa, ili imani itawale katika nyoyo zetu na hatimaye amani izidi kutawala katika nchi yetu. Tumeelezwa hapa pia juu ya misingi ya kuimarisha uchumi wa nchi, ambapo vyanzo vya uchumi katika dini yetu ya Kiislamu ni vingi, vikiwemo zaka, sadaka, heba, wakfu na kodi zinazoendana na kipato cha mlipa kodi hiyo. Nachukua fursa hii kuwaomba wafanyakazi wote walioajiriwa na wanaojiajiri, wafanya biashara wakubwa na wajasiriamali wadogo wadogo, waongeze bidii na kujitahidi katika kufanya kazi kwa bidii. Tuzingatie kuwa kufanya kazi kwa bidii ni ibada. Hivyo ili tuweze kupata fadhila katika kutafuta mapenzi na radhi za Mwenyezi Mungu, hatuna budi kufanya kazi kwa bidii kwa madhumuni ya kuinua uchumi wa nchi na ustawi wa jamii.